Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fausikum wa usi nafsi almudhnibata bitaqwa Allahi azza wa jalla, fa innaha wasiyatu Allahi fil awwalin wal akhirin. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sadaqa Allahu al-azim. Ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika siku hii adhim, siku ya Ijumaa, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus Al-A'la, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, sote tunafahamu na tunaelewa kwamba usia uliokuwa muhimu wa kuhusiana, usia ambao kwamba haupitwi na wakati, ni usia ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewahusia umma zilizotangulia, lakini vile vile usia huo akauhusia umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni usia wa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika takwa Allah, katika kumwogopa Allah ndio kunakuwa na falah, kufaulu kwa binadamu katika maisha haya ya kidunia na maisha ya akhera. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Allah, kuweni na vazi la uchamungu katika maisha yenu. Waqulu qawlan sadida, na mseme na msimamie kwa vitendo vyenu na maneno yenu yale yaliyokuwa ya sawa sawa. Mkifanya hivyo, Allah anataja matokeo, anasema yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, atayatengeneza mambo yetu na kutuondolea yale makosa yetu tulimuasi yeye usiku na mchana. Kisha Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na kumwenye kumwogopa na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, huyu kwake yeye ndio kuna kufaulu, kufaulu kuliokuwa kukubwa. Baada ya usia huo, tunakwenda moja kwa moja katika maudhui ya khutba yetu ya leo. Khutba yetu ya leo inazungumza na inaelezea juu ya suala zima ambalo linashughulisha akili ya kila mwananchi, ya kila mwanajamii katika siku hizi tulizokuwa nazo, nalo ni suala la uchaguzi. Sisi sote twafahamu baada ya masiku machache kuanzia leo, siku hii ya Yaumul Jumaa, siku chache mbele, nchi yetu hii itaingia katika masala ya intikhabat, kuchagua viongozi, viongozi wa ngazi za juu, viongozi wa majimbo, mpaka kufika katika viongozi wa wale ambao kwamba wanawakilisha ngazi za chini kabisa. Kubwa katika jambo ambalo kwamba latakiwa lifahamike wakati tunakwenda katika kipindi kama hichi, Ni kuhifadhi na kuchunga utulivu na amani iliyokuwemo katika nchi yetu. Tukirudi nyuma, mtu akitaka kujua athari ya kupotea kitu hichi kinachoitwa amani, arudi tu nyuma miaka 5 mpaka 6, kwenye miaka 2019, miaka 2020, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaonja waja wake kwa kuwaletea mtihani wa maradhi. Maradhi ambayo kwamba yaliingia katika kila familia, yaliingia katika kila jamii, katika ngazi za chini, bali ikafika katika ulimwengu mzima. Allah akataka kuonesha uwezo wake kwa yale maradhi yaliyofahamika kwa maradhi ya korona. Ikafika wakati misikiti, baadhi ya misikiti ikafika kuchukua uamuzi kufungwa kabisa, watu waswali majumbani. Na ni maradhi ambayo ni kirusi kidogo tu, lakini kilitikisa ulimwengu mzima. Watu wakakosa amani. Wengine wakafika kwamba mtu ukitaka kumtembelea kwake mpaka umpigie simu, na ukifika pale kuna maelekezo maalum, irshadat anakupa, ukitaka kuingia kwangu ufanywe hivi, ufanywe hivi, ufanywe hivi. Kukupa mkono pia inakuwa ni thamani na ni ghali kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema nyingi alizowatajia binadamu kwenye Qur'anul Karim, ni neema mbalimbali. Akafika wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkiichukua sio ni'amillah, neema moja tu, ni'matallah, neema moja ya Mwenyezi Mungu, muweze kuiangalia tu neema ile, hamwezi kudhibiti mapana na marefu ya neema ile. Akatuambia kwenye Qur'anul Karim, ikiwa hamwezi kulifanya hilo, basi ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi mliamini, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Hapa wanaambiwa waumini. Na sehemu nyingine katika Suratu Fatir Allah anazungumza na ulimwengu mzima, ya ayuhan nas udhkuru ni'matallahi alaykum, enyi watu zikumbukeni na kuzitaja neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Wa inna min a'zami ni'amillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi ba'da al-iman ni'matal amni. Na katika neema iliyokuwa kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake baada ya kuitoa neema ya iman, ambayo ndio neema ya mwanzo kuwa na imani, wewe ni mu'min, neema inayofuata ni neema kwamba una amani. Fahiya, kwani neema hiyo ya amani ni atiyatun min alkarim arrahman, inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tuqaddaru bil athman wala tushtara bil amwal. Neema hii haikadiriki thamani yake ni kiwango gani hii neema ya amani, wala haiwezi kuinuliwa kwa mali kiasi gani. Falhayatu, maisha, biduniha, bila ya hiyo neema ya aman, bidunihi, bila ya kuwepo neema ya aman, la yahna, maisha hayawi mazuri. La yahnahu aishun biduniha wala tatibu hayatun bifaqdiha, maisha hayawi matamu wala hayawi mazuri ikiwa neema hiyo ya amani itaweza kuondoka. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa neema hii hakuna jambo ambalo kwamba amewakumbusha Makuraish. Neema nyingi amewapa Makuraish, kawatumia mtume, kawapa neema ya kila kitu. Qiblatul muslimin ndio chaelekea pale, watu Waislamu sote tukielekea swali tunaelekea Makkah al-Mukarrama. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwakumbusha jambo alilowakumbusha nalo, aliwakumbusha neema ya amani. Angalia anavyowaambia Makuraish baada ya kwamba amewapelekea mtume wakamkanusha, anawaambia awalam yarau Anna ja'alna haraman aminan wa yutakhatafu an-nasu min hawlihim afabil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Hawa Makuraishi hawaangalii wakafungua macho yao, anna ja'alna haraman aminan, kwamba sisi tumeujalia huu mji wao wa Maka ni mji wenye amani. Kisha madha ya Rabb, wayutakhatafu an-nasu min hawlihim, lakini ukienda nje ya Maka, watu huko nje ya Maka wananyang'anywa, wanapigwa, wanauawa. Wao hili kwao hawalioni kubwa. Afabil batili yu'minuna wa bini'mati llahi yakfurun. Na sehemu nyingine ambayo kwamba anawakumbusha hivyo hivyo Makuraishi neema hii ya amani, katika sura ambayo kwamba sote twaihifadhi na twaijua, anawatajia mambo yao ya biashara, kisha anawaambia liila fi Quraish ila fihim rihlata shitai wasaif, wanafanya biashara zao kuelekea Yaman, kuelekea huku. Allah anawaambia falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Amewapa amani, akawapa utulivu, kwani inapowekwa amani ndio ilmu itafundishwa, inapowepo amani ndio watu watafanya biashara zao, watafungua maduka yao, inapowepo amani ndio haki zitasimama. Lakini inapokuwa amani imepotea, hivi vyote vitakuwa havina thamani yoyote. Uwe na vyakula vya kila aina unavyovijua wewe vizuri, ambavyo umekusanyiwa nyumbani kwako, una kile na una hichi na una kizuri hichi, una kila aina ya kipando na una pesa ya kila aina, lakini nje kwako kukiwa kunalia risasi au kunapigika mabomu, vile vyakula haviwezi vikawa na thamani kwenye ulimi wako, wala havina raha. Ndio maana tukisoma Qur'anul Karim tunamuona Abal Anbiya, baba wa mitume wote, Nabii Ibrahim alayhi salam, wakati yuko katika mji wa Makka, Nabii Ibrahim alayhi salam, angalia dua aliyombea ule mji. Anainua mikono yake na anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuelezea tukio hilo kwenye Qur'anul Karim katika sura mbili, katika Suratul Baqara na katika Suratu Ibrahim. Allah anatunukulia tukio la Nabii Ibrahim kuomba dua. Angalia dua aliyoomba. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Nabii Ibrahim, jambo la mwanzo analomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ij'al hadha baladan aminan, Mwenyezi Mungu ufanye mji huu wa Makka ni mji wenye amani. Hilo ndio la mwanzo. Kisha la pili aliloliomba, warzuq ahlahu min athamarat, wape watu wake katika matunda. Kwanza ni amani, kisha suala la riziki linakuwepo. Na katika suratu Ibrahim, Nabii Ibrahim hivyo hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa idh qala Ibrahim rabb ij'al hadha albalada aminan, ufanye mji huu ni wenye amani. Kisha wajinubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe mimi na watoto wangu tusije tukafanya ibada ya masanamu. Kakarinisha, kavieka sawa suala la amani na suala la ibada. Kukiwa na amani msikitini utafika vipi? Kukiwa hakuna amani msikitini utafika vipi? Lakini amani ikiwepo, leo unaweza ukakata masafa kutoka mwisho wa Tanga mpaka kuja huku mwisho kabisa mwanzo wa Tanga kuja kuswali swala aina yote. Hakuna anikuuliza wala anikusumbua. Waachieni ambao kwamba wanakupeni maneno na kuzungumza kwamba hii tuliokuwa nao ni uoga, lakini sisi tuambie huu si uoga. Kama ni uoga, basi sisi hii ni amani kwetu sisi. Tahadhari Muislamu, usije ukawa ni chanzo cha aina yoyote katika jamii yako kusababisha vurugu ya aina yoyote ambayo vurugu ile itapelekea kuharibu jambo dogo katika mambo ya kijamii. Utabeba wizre ule mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utajiuliza mambo haya yamekuja vipi msikitini? Na sisi tunajua kwamba serikali zetu zinazungumza kwamba serikali haihusiani na mambo ya dini. Dini ni kitu chengine na serikali ni kitu chengine. Bighadhi nadhar, pasi na kuangalia kauli hii ni sahihi au sio sahihi. Bila shaka sio sahihi. Hatuwezi kuepusha mambo ya dini na mambo ya kuendesha nchi. Haya mambo katika sheria ya Kiislamu yote yanaenda sambamba, lakini tuendane na hiyo sera inayochukuliwa kwamba haya ni mengine na haya ni mengine, lakini lazima tuyazungumze kwa sababu yakiharibika sote tunaharibikiwa mambo yetu. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye sisi katika itikadi yetu tunaamini kwamba la yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa utashi wake, in huwa illa wahyun yuha, anazungumza yote ni wahi unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatupigia mfano, anatuambia katika hadithi ambayo ameipokea An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma jami'an, anasema mathalul qaimi fi hududillahi, mfano wa wale ambao kwamba wanaosimamia sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao kwamba alwaqi' fiha, na wale wenye kuipitupa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bingwa wa kupiga mifano, anatuletea picha mbili katika hadithi hii. Picha ya mwanzo ni watu wenye kusimamia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kundi la mwanzo. Kundi la pili ni watu ambao kwamba wameitupilia mbali sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajali mambo ya amani, hawajali mambo ya chochote, wao wanaendesha tu mambo yao vurugu vurugu. Picha hizi mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mfano kamathali qaumin istahamu ala safina, ni watu waliosafiri kwa kutumia chombo, boti, jahazi, chochote kile. Walipokuwa kwenye ile safina, wakaamua wapige kura, kwa sababu jahazi lile au chombo kile kina sehemu mbili, sehemu ya chini na sehemu ya juu. Wakaamua wapige kura, nani ambaye kwamba atakaa juu na nani ambaye kwamba atakayekaa chini. Baada ya kupiga kura zile, fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha, wengine wakawa wako juu na wengine wakawa wako chini, kwa mujibu wa zile kura. Wakana alladhina, na wakawa wale ambao kwamba wako chini, idha staqau min almai, wakihitajia maji, marru ala man fawqahum, ni lazima wapande juu ndio wakachukue maji kule juu wapate maji. Watu wa chini wakiyataka maji lazima wapande ngazi waende juu ndio wakapate maji yao ya kukidhi haja zao na kuendeleza maisha yao. Wale watu wa chini wakakaa shura. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotupigia mfano namna hii, mfano malmus, unaangalikana na unashikana kabisa. Anasema wale baada ya kukaa shura wakasema, lau anna kharaqna, lau kama sisi tukatoboa katika nasibina, katika hili fungu letu, min nasibina, tukatoboa katika hili fungu letu, kharqan, tukatoboa kidogo ili tupate maji yawe yanaingia huku huku chini, maji yetu, tusiwaudhi wale wa juu, tupate kutoboa maji yawe yanakuja, tunachota maji yetu, tunapanda haji yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakiwa wale watu wa juu watawaachilia watu wa chini waendelee na maamuzi yao walioyapanga ya kulitoboa lile jahazi, halaku jami'an, wataangamia wote. Lakini wa in akhadhu ala aidihim, wakiwa watawazuia wakawaambia msifanye hichi mnachotaka kukifanya, najau wa najau jami'an, wataokoka na wale watu wote wataokoka. Tukiacha tusiyazungumze mambo kama haya katika kipindi kama hichi, Tukawaelezea Waislamu uhatari wa Waislamu na wanajamii wote, uhatari wa kusababisha vurugu na kuvunja amani ya nchi inapelekea katika maafa gani? Haikataliwi watu kutofautiana ara, mtazamo katika kupendelea, huyu anapenda chama hichi na yule anapenda chama kile, lakini kupenda kwenu kusipelekeeni mkaeka magomvi kiasi ya kupelekeana kumwaga damu baina yenu. Allah katika Qur'anul Karim ametuelezea mfano wa vijiji viwili. Vijiji vyote hivi viwili vilibubikwa vikajaaliwa kila aina ya neema wewe ambayo kwamba unaisawirisha, unaifikiria. Miongoni mwa hivyo vijiji, kijiji kimoja wao katika hivyo vijiji viwili, wanawachuoni wanasema neema walizokuwa nazo walikuwa hata baudha, wale mbu hawapo katika jamii yao kabisa. Kijiji kila kina aina ya neema, utulivu, uhodari wa kila aina mambo. Lakini walichokifanya nini? Wakazikufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaona hili ni jambo la kawaida. Waulizeni ndugu zetu, angalieni kwenye vyombo vya habari waliokosa jambo kama hili, wako msikitini kama sasa hivi mabomu yanarindima sehemu kama hii karibu kabisa, utakuwa na amani gani? Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yamini wa shimal. Hichi kijiji cha Saba ni alama miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jannatani an yamini wa shimal, khairi ndio kama hizo, kulia na kushoto. Allah anawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni jamani nyie wa Tanzania katika riziki za Mola wenu. Washkuru la, na mshukuruni. Baldatun tayyiba, huu ni mji mzuri. Watu wanatoka sehemu mbali wanaikusudia nchi yetu kwa hii amani tunaishi nayo. Wa rabbun ghafur. Watu wa mji ule walivyopewa neema zile, walichokifanya nini? Fa'aradu, wakakanusha. Fa arsalna alaihim sayla al-arimi wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay uklin khamtin wa aklin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Walipokufuru Allah akawabadilishia baada ya bustani na neema nzuri nzuri kulia na kushoto. Walipokufuru tu wakapewa mambo mabaya mabaya, kisha Allah anasema hayo ni malipo kwa zile kufuru zao, na sisi huwa tunawalipa hivyo hivyo wanaokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ni kijiji cha mwanzo. Katika Suratu Nahli ukenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala naye anatupigia kimfano wa kijiji chengine. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa alju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Walipokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa na amani na utulivu, wakavishwa vazi la hofu kwa yale ambayo kwamba waliosababisha wenyewe. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye ndio bingwa wa maneno yaliyokuwa matamu na mazuri. Angalieni katika hadithi ambayo kwamba anatuonesha thamani ya amani katika binadamu na katika ulimwengu. Anatuambia man asbaha minkum, hadithi amepokea al-Imam Tirmidhi, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yule ambaye kwamba atapambaukiwa, ataingiliwa na asubuhi, ana amani katika nyumba yake. Sirri, ile nyumba unayojihifadhi una amani nayo. Muafan fi jasadihi, una afya katika mwili wako. Kuna mwingine akiamka lazima aende hospitali, kuna mwingine lazima ajipige sindano, kuna mwingine lazima anywe vidonge, kuna mwingine lazima afanye hivi. Wewe una afya kwenye mwili wako.
Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha siku yake ile, sio chakula cha mwezi mzima, chakula siku ile yako ile. Kama leo ni Ijumaa, chakula kile cha Ijumaa unacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mwenye mambo haya matatu, una amani, una afya kwenye mwili wako, una chakula cha ile siku yako ile, fakaannama hizat lahu dunya, ni sawasawa na mtu aliyokusanyiwa dunia katika pande zake zote akapewa yeye. Mambo matatu tu haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwamba Muislamu wa kweli, mtu wa kweli ni upi, Muislamu wa kweli ni upi. Akatumia neno ambalo kwamba linafidisha ismu jins ambayo yuradu bihi alkamal. Almuslimu man salima nnas, Muislamu wa kweli ni yule ambaye kwamba watu wengine watasalimika kutokamana na maudhi ya mikono yake na ulimi wake. Walmu'min, na mu'min ni yule ambaye kwamba wengine watasalimika kutokamana na maudhi yake, hatawafanyia maudhi waumini wengine na watu wengine. Ikiwa kumuudhi mtu mwingine tu unahesabika wewe hujafika daraja ya Uislamu uliokamilika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, haamini, hawi mwenye imani, hawi mwenye imani, hatoamini. Mara tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitamka neno hilo. Masahaba wakamuuliza, qila wa man ya Rasulullah, nani huyo ambaye kwamba haamini? Man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake hasalimiki kutokamana na maudhi yake. Ikiwa jirani ndio hivyo sasa, leo hichi kipindi kama hichi ukaweza kumuudhi jirani yako, ukaweza kuudhi mwenzio, ukasababisha vurugu, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema wewe huwezi kuwa na imani hata siku moja. Na jinsi Uislamu unavyotunza amani na kuchunga usimuudhi mwenzio hata kwa maudhi yale machache. Angalieni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ameipokea Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha marra ahadukum fi masajidina, atapopita mmoja wenu katika misikiti yetu hii au katika masoko yetu, wa ma'ahu niblun, na akawa ana kitu chenye ncha, kama tuchukulie mfano mwamvuli au chochote kile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza, anatoa maelekezo, anasema falyumsik ala nisali, azuie kwenye ile ncha kwa kutumia kafu yake, mkono wake. Kwa nini ya Rasulullah? An yusiba ahadan, asije akamuudhi mtu yoyote minal muslimina, katika Waislamu, kwa chochote katika maudhi. Kumkita Muislamu mwenzio tu kwa mwamvuli au kwa ncha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutahadharisha nacho. Vipi leo unafika wakati unachukua jiwe au mfano wa jiwe kumuudhi mwenzio kwa sababu ya watu ambao kwamba wana maisha yao, hawashuki chini, hawakusaidii chochote, wakifaidika ni wao, mambo ni yao wao, wewe unaumia vichwa vyako vya nini? Al-amani, amani ndio jambo la mbele. Tofautiana na mwenzio awe vyovyote vile atavyokuwa, akachagua yoyote anayemuona ndio anayemchagua na kumpenda, lakini ubaki kwamba Alimamu Ali anasema annasu sinfan, watu wako aina mbili, ima akhun laka fi din, ima awe ni mtu ndugio katika dini, au nadhiru laka fil khalqi, au ni mwenzio katika ubinadamu. Ima huyu unataka kutofautiana naye ni ndugio katika dini au ni mfano mwenzio katika maumbile. Yote hawa wawili unatakiwa uwape heshima, kwa sababu Allah anatuambia kwenye Qur'anul Karim, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Hatukatazwi sisi watu ambao kwamba hawatupigi vita katika dini yetu, wanatupa amani katika kutekeleza mambo yetu, tukaingia msikitini hatuulizwi. Allah hatukatazi, anatuambia kukaa nao kwa wema watu namna hiyo, maadamu hawajatutoa kwenye miji yetu, hawajatutoa kwenye majumba yetu, wakatunyang'anya, basi sisi antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kukaa nao kwa wema.
Ya Rabbi, twakuomba kwa ukarimu wako na rehema zako tupitishe kwa amani na utulivu katika kipindi hichi na katika vipindi vingine. Ya Rabbi, ipitishe nchi yetu katika usalama katika kipindi hichi ya Rabbi. Tukuomba ya Rabbi kwa ukarimu wako na rehema zako tupitishe kwa usalama katika kipindi hichi ya Rabbi. Utuhifadhie nchi yetu ya Rabbi, tuhifadhie nchi yetu ya Rabbi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.